Hosea 12, verse 13. It says that by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet he was preserved. So it is through a prophet that any person who is in bondage is freed. And the same person is preserved through a prophet. And by the grace of God, we have a prophet in this house, the high priest of this house, our father, Apostle Paul. Nitaomba you join me as we welcome this wonderful servant of the Lord. Sir, we really honor you so much.
Hallelujah.
Thank you.
Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns.
Jesus.
Hallelujah. Holy, you are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy, holy. We lift up your name, Lord. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb of God. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb of God. Worthy is the Lamb. Amen. Amen.
Amen. Inua mikono yako juu kwa Bwana Yesu. Asante Bwana, asante Kristo, asante kwa ajili ya neema ya ajabu ambayo umetupatia. Umetutunza mwezi huu, umesema na sisi mambo ya ajabu. Pokea utukufu. Mungu, tumekusanyika kwa jina lako, tunaomba useme nasi. Roho Mtakatifu, chukua usukani katika jina la Yesu Kristo tumeomba, sema amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu unapokaa. Asanteni. Amen. Ninashukuru, naomba tukae wote katika uwepo huu mzuri Bwana Yesu. Nina uhakika kwamba mnaendelea vizuri na Yesu amekuwa akifanya vitu vya pekee katika maisha yako. Ni mwezi wetu wa Breakthrough Causing Prayers, maombi yanayoleta upenyo. Tumejifundisha mambo mengi kufikia hapo, na ningependa niendeleze mahali ambapo tulikuwa tumeachia. Ninakuomba kabisa kabisa uwe makini. Mungu hafanyi kitu mpaka kwanza akufichulie ni kitu gani anataka afanye. Lazima Mungu kwanza aseme na wewe. Ukilidaka hilo neno, unakuwa na uhakika kwamba atafanya. Iwe ni biashara yako ungependa isonge mbele, iwe ni familia yako unataka Mungu afanye kitu fulani, Mungu siku zote analituma neno kwanza. Ukilipokea lile neno, ujue lazima utapokea muujiza wako. Kwa hivyo nina uhakika kwamba katika kipindi hiki Mungu anakwenda kusema na sisi kwa namna ya pekee. Kwa hivyo leo ninamwamini Mungu aniwezeshe angalau nifichue siri zingine kama 3 au 4 za kusababisha maombi yako yawe na upenyo. Jumapili iliyopita tuliongelea mambo matatu. Leo ninawapatia ni mambo mengine matatu au manne yanayosababisha maombi yako yawe na breakthrough. Now, tuangalie hii ya kwanza ambayo ni imani.
Ni imani. Maombi ambayo Mungu atajibu lazima yawe na imani. Yawe na imani. Ningependa tuangalie kitu fulani katika kitabu cha Yohana sura ya 11, tuanze huo mstari wa 19. Tunaweza tukasoma mistari kadhaa hadi huo mstari wa 24. 19 hadi 14. Biblia inasema, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariam ili kuwafariji kwa ajili ya ndugu yao. Mstari wa 20, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariam alikuwa akikaa nyumbani. Aya, tuendelee 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote unayomwomba Mungu, Mungu atakupa. 23, mazungumzo yanaendelea. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Aya, 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Kuna niite viwango tatu vya imani ambavyo vinaonyeshwa katika hiyo mistari. Martha na Mariam wamefiwa na ndugu yao anaitwa Lazaro, na watu wengi wakaja kuwafariji. Jinsi wewe uko na shida fulani, una matatizo ambayo hauyawezi kwa nguvu yako, unatamani watu fulani waje wakushikilie uweze kuvuka. Kila mmoja wetu ana hali fulani ambayo unahitaji msaada. Unahitaji Mungu akusaidie ama unahitaji mwanadamu akusaidie. Kila mmoja wetu ana issue fulani ambayo unatamani upokee msaada. Hii familia walikuwa hali kama ile. Na maandiko yanasema kwamba Yesu akafika, na alipofika Martha akamwambia Yesu kitu cha ajabu sana ambacho ningependa unielewe vizuri. Akamwambia, ungalikuwepo ndugu yangu asingekufa. Anajaribu kutuonyesha imani iliyochelewa. Ndio imani ya kwanza ambayo ninataka uone. Kuna imani tatu tunaziona pale. Ya kwanza ni imani ambayo imechelewa. Ni imani ya kwamba unamwamini Mungu, ama ulikuwa umemwamini Mungu, ama ulikuwa na uhakika kwamba kitu fulani chawezekana katika maisha yako, lakini as it is right now, wewe mwenyewe unahitaji haiwezekani, kwa sababu muda wa ule muujiza, muda wa ule msaada ambao ulikuwa unatarajia kulingana na wewe umepita. Martha anamwambia Yesu, kama ungekuwepo, my miracle would have come. But now ni kana kwamba Mungu unanijia ukiwa umechelewa. Na kuna kikundi cha watu ambao wanafikiria kwamba tayari hakuna haja kumwamini Mungu sasa, kwamba atafanya kitu, kwamba anaweza akawasaidia. Wanahesabu kwamba tayari Mungu ameshachelewa na the time for the miracle is over. Hivyo ndivyo Martha alivyomwambia Yesu kwamba ungekuwa umekuja, muujiza wangu umetokea. Na wapo watu wako hapa wanafikiria kama wangeokoka 20 years ago mambo yao yangekuwa mazuri. Wako watu wako hapa wanasema wangekutana na apostle miaka kadhaa iliyopita maisha yao yangekuwa bora, na labda wamekaa wakifikiria sasa wameshachelewa, Mungu hawezi akawasaidia. Kuna watu wanaoperate imani ambayo imechelewa. I have the word of God for you today. Nikuambie, it is never late to believe for your miracle. It is never late to believe for your miracle. Wakati mmoja Nabii Elisha aliamua kuingia kwa mwanamke ambaye alikuwa mkarimu sana, anawalisha chakula mara kwa mara, anawalisha chakula. Halafu baada ya kipindi fulani Yule mama akaamua kwamba huyu mtumishi amekuwa mzuri, amemwamini, amegundua neema aliyonayo, akamwambia mume wake wamjengee nyumba. Wakamjengea mtumishi nyumba na wakaweka, wakafurnish viti, kila kitu. Mtumishi akaguswa sana na ile sadaka. Akamuuliza mama, sema ni kitu gani ambacho unahitaji kutoka kwa Bwana? Kwa sababu kuna mambo mengine mpaka uyafanye muujiza wako hautoki. Kuna miujiza unabidi una provoke with your sacrifices, with your offering. Unafanya vitu ambavyo vinachochea mpaka imani ya mtumishi wa Mungu kuhusiana na shida ulionayo. Sasa huyu mama alipojenga ile nyumba, nabii wa Mungu akamuuliza unataka nini? Kumbuka alikuwa amekula chakula kingi katika nyumba ile, lakini kile chakula hakikuwa kinachochea imani. Biblia inasema kwamba yule mama akasema yeye hana shida. Akasema hana shida yeyote. Elisha akamwambia naweza nikaongea na mfalme kwa niaba yako. Akasema huyo ni ndugu yangu. Akamwambia naweza nikaongea na jemedari. Akasema wote hao mbona ni ndugu zangu. Manake mama anasema I have absolutely no problem. Lakini Gehazi alikuwa ametambua kwamba yule mama aliolewa kitambo na ni tasa. Lakini yeye haoni ni shida kwa sababu miaka ya kupokea ule muujiza ilikuwa imeshapita. Na kuna watu wako kama huyo mama, wana consider mambo fulani kwamba Mungu hawezi akafanya. It's late. The people wanaona miujiza ambao wangeipata miaka iliyopita ingefaa zaidi. But let me say this again. It is never late to believe God for your miracle. It is never late to believe God for your miracle. Huyu mama alikuwa ameshaachana na faili ya kutafuta mtoto na alikuwa ameridhika kwamba yeye ataishi maisha ya utasa. Lakini nabii wa Bwana akamwambia wakati kama huu mwaka ujao muujiza wako utakuwa nao. Akasema kitu cha ajabu. Akamwambia yule mtumishi, na kuomba uache kunidanganya. Manake hiyo file mimi nilishafunga, sijui ama Mungu anaweza. Kwa hivyo hicho kitu niliko consider fulani, mlifanya kama huyu mama, mumeachana na yale mama, mliomba mpaka mkamaliza maombi. Kwa hivyo mnaona hicho ni kitu ambacho Mungu hahitaji. Lakini naona kwamba Mungu anakwenda kuchukua those files again na anakwenda kushughulikia watu fulani kuhusiana na mambo mlilipa gharama kitambo, ukamwamini Mungu, ukamtolea sadaka, ukafanya mifungo, na baada ya kufanya yote hayo Mungu hakufanya kitu, na ukafikiria kwamba you don't deserve it, ama Mungu hataki kufanya, ukaachana na hicho kitu. I am speaking to you as a man of God. God is going back to those issues. Anakwenda kuzitoa na anakwenda kukutendea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ipo hiyo imani ya kwanza ambayo ni imani iliyochelewa. Mwenyewe unaangalia unaona this is too late. It cannot be done. It cannot happen. Ni kitu ambacho kimesumbua watu wengi sana. Na watu wengi wanakaa hali ya kukata tamaa. Hawategemei Mungu afanye kitu because wana consider kwamba hilo jambo muda wake ulishapita. I am speaking one more time. Hicho kitu ambacho unafikiri muda wake umeshapita, Bwana Yesu anakwenda kutembelea maktaba, archives, anakwenda kutoa hizo vitu ulishavilipia gharama na ukaona kana kwamba Mungu hajali. God is revisiting the old tears, the old keshas you did, The old offerings that you gave. Yesu anakwenda kurudia vitu, na mtakuja kushuhudia hapa kwamba ni kweli. 10 years ago, 5 years ago, 3 years ago nilimuomba Mungu, nikamuomba, nikamuomba, nikaona hajibu, nikaachana na hilo kitu, na miaka kadhaa sijarudia. Yesu anakwenda kuchukua hivyo vitu kwa sababu this is our month of breakthrough causing prayers. Hallelujah. Licha kwamba huyu mama alimwambia mtumishi usinidanganye, haikuzuia yule mama. Wakati kama ule mtumishi alisema apakate mtoto wa kiume. Haleluya. Anaposema usinidanganye, anajaribu kusema mimi sikuamini. Sikuamini. Kuna vitu vingine imani iliyokuwepo ndio itavifufua tena. Saa hizi hauwezi ukaamini, lakini kuna wakati uliamini, kuna vitu ulifanya, na Mungu anakwenda kufanya mambo ya kukushangaza mpaka ukiona muujiza ule unasema you don't deserve it. You don't deserve it. The mercy of God inasababisha vitu vitokee. Imani aina ya pili ambayo Martha anaongelea, anasema kwa sababu aliposema kwamba ungalikuwepo ndugu yangu asingekufa, Yesu akamwambia ndugu yako ataishi, ndugu yako atafufuka. Akaongea kitu cha ajabu, akasema mimi ninajua kwamba ndugu yangu atafufuka siku ya ufufuo. Ametoka kule kushoto kabisa kwamba ni imani imechelewa to what we call futuristic faith. Ameruka the present, amekwenda mbali sana to the unknown. Akasema mimi I believe in the future yenye hatuwezi tukaipatia date, ninajua ndugu yangu atafufuka. Kuna watu hapa tukiwaambia ni mwezi wa upenyo hawawezi wakaelewa hicho kitu, but they know in their heart, miaka ya miaka, siku moja watakuwa na upenyo, lakini sio huu mwezi, sio wiki hii, sio leo. Kuna watu wanaishi na imani ya in the future. Today I want to bring you closer. Haujafika huko, simama hapa. Kuna ushuhuda wa leo, kuna ushuhuda wa mwaka huu, kuna ushuhuda wa mwezi huu. Wacha kwenda 20 years ahead, wacha kwenda 5 years ahead. Come now and let us reason together. There is a miracle for somebody this month. Lakini ukiwa na imani ya in the future, unazuia muujiza. Biblia inasema kwamba Martha alisema ninajua the miracle I really need now haita happen now. Anasema it will happen finally. Nikikwambia utafanikiwa, unaona haiwezekani mwaka huu, lakini unasema we hautakufa mpaka utakapofanikiwa. So kama utakufa baada ya 100 years, unataka ufanikiwe after 100 years. Futuristic faith haisaidii watu. Hii ndio imesababisha kitabu cha Zekaria 9 mstari wa 12 inaongelea prisoners of hope, wafungwa wa matumaini. Yani wamejawa matumaini mpaka yale matumaini yakawaweka jela. Rudini katika ngome yenu, enyi wafungwa wa tumaini, prisoners of hope. Yani wewe siku zote unakaa tu na matumaini, umekaa na matumaini mpaka umekuwa a prisoner of hope. Biblia inasema turudi kwenye ngome, kwa sababu kuna kitu kinaendelea kwenye fortress, kwenye stronghold ambayo ni the blood of the covenant. Kwenye mstari wa 11 inaongelea ni damu ya agano. Inasema kwa ajili ya damu ya agano, nyinyi ambao ni wafungwa matumaini, kuna jibu. Kuna jibu limeandaliwa kwa watu ambao wanaishi wakiwa tu na matumaini, wanaishi wakiwa na matumaini. Mungu hataki tuwe wafungwa wa matumaini. Na hiyo ndio Martha alikuwa anataka kukaa.
Akitumaini kwamba siku moja ndugu yake atafufuka, siku moja ndugu yake atafufuka. Lakini Yesu anamwambia, I'm here, sijachelewa. I am here. I want to speak to somebody ambaye anafikiri Mungu amechelewa, ambaye anafikiria Mungu amekawia. God is saying, I am here. Wachana na imani ya miaka ijayo, wachana na miaka iliyopita. I am here. I am speaking to this commission. Na ninawaambieni, this is our month of breakthrough. Unaweza ukaingia breakthrough this month. Do you believe that this month kuna kitu extraordinary ambacho Mungu anaweza akakutendea, ama unaamini kwamba ni kitu kitatokea miaka yenye hata huwezi ukajua? This is why nguvu za Mungu zimekuwa adimu. Mungu anajidhihirisha kwa uchache mno, kwa sababu wengi hatuko tayari kutembea na Mungu sasa, hatuko tayari kumwamini Mungu sasa. Tunataka Mungu afanye in the unknown future. Biblia inapoongelea inasema this, is it First Corinthians 6 verse 2 or 2 Corinthians 6 verse 2? Inasema this is the acceptable day of salvation. Today, today, today. Ni lazima wapendwa tuanze kukaa na kuenenda pamoja na imani ya Biblia. Anasema hii kwa maana asema kwa wakati uliokubalika nilikusikia, na katika siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ni upi? Ni sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio, your rescue is now. Let me ask you a question. Kama uko na mtoto ambaye ni mgonjwa, unataka apone mwaka gani? Nauliza, kama wewe una shida, ng'ombe wako anakufa, ameanguka kwenye dimbwi, unataka atolewe mwaka gani? Kwa nini kifikia ni mambo yanayotuhusu sisi, tunapenda kumwonyesha Mungu he is free to come in the future and not now? Hiyo ndio imesababisha watu wengi wakose breakthrough, kwa sababu aidha wanatumia imani iliyochelewa, wanamuona Mungu amechelewa, wanamuona Mungu alikawia, wanaona wakati mwafaka ulishapita, au wakishindwa hilo wanaona miaka ijayo, wanaona 50 years from now, wanaona 20 years from now. As a result, wana miss now. Biblia inasema saa ya wokovu wako ni sasa, saa ya kupona ni sasa, saa ya ukombozi wako ni sasa, saa ya kuondolewa aibu ni sasa. Haleluya! Wewe umelia machozi muda mrefu sana, hauwezi ukaendelea kugojea ufutwe machozi na Mungu miaka 10 ijayo. Are you understanding what I'm saying? Msimhurumie Mungu eti nguvu zake zitaisha akizitumia leo. Let him use his power because he's ever powerful. Ataweza kukufanyia kitu unachokitamani leo, na kesho ukiwa na hitaji lingine anakusaidia. Hiyo ndo maana ya tunaenenda kwa imani wala sio kwa kuona. Every day you are living by faith that my wonder is now, my miracle is now. Some of you hamjioni kwamba you are ripe for your miracles. Wengi mna, you consider yourself not ready to be helped. Mnaona hamfai. You are not ripe for your wonder. Unaona Mungu anafaa asaidie Elder Mungai, asaidie Pastor Ribon, lakini wewe mwenyewe ukijiangalia unaona no. Wewe wacha uendelee kuhangaika. Today I have a word for you. Please stop tying God's hands. Wacha kumfunga Mungu mikono. Wacha akusaidie leo. Wacha Mungu akusaidie sasa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So ondoka kwa hiyo imani ya the future. Kuna miaka kabla sijaokoka nilikuwa ninaamini Kwamba lazima kwanza nikule raha, alafu nitakapozeeka na nimegonjeka sijui ni nini. That time akili yangu ilikuwa inanionyesha mtu hawezi akafa bila kugonjeka kwanza. Kwa hivyo nilikuwa ninaona kwamba nitakapozeeka hamu nigonjeke nione karibu nitakufa, ndo nitaita wachungaji waje waniombee. Lakini meanwhile wakati niko na nguvu na nini na nini, nifanye kila kitu ambacho nilikuwa ninatamani. Na already nikawa nimejitosa kweli kweli kwenye masuala ya disco. Huko ndiko nilijifundisha zile moon dancing na moonwalk na zile ma waves. Nikawa nimezama kweli kweli kukula raha. Sikujua kwamba Mungu hakutaka hiyo imani ya future. Siku moja nimejifungia kanyumba fulani, nimepiga break dance pale mpaka nimesweat, na inua tu miguu juu hivi, ile ya kuroll, unazunguka kwa mgongo. Unajua wengi tunamwimbia Mungu kana kwamba hatutaki, lakini tukiingia the other side unafanya vijimambo mpaka watu wanakushangaa ama uko na roho gani. So wakati nimezunguka zunguka hivyo, nikakaa kwanza nipumue. Nikasikia Mungu akiniambia, are you satisfied? Na nikajua ni Mungu ameongea nami, na sikuwa nimeokoka. Nikajibu, nikasema mimi Mungu, kama unataka mimi niokoke, mimi siwezi nikaokoka kirahisi hivi. Nikamwambia inabidi ufanye kitu alafu nitaokoka. Sikujua ninasemaje. After a few days ndo nilikuwa narudi shule. Nikakuta mapepo ya nywa damu hapa Salgaa, yakabinua lile gari lilikuwa limenibeba mara kadhaa, likapaa juu likadunda chini. Alafu Mungu akarudi tena, this time akaongea kwa Kiswahili, akasema umeona vile watu wao wanakufa? Nikajibu nikasema mimi sijakufa. Nikakanyaga watu hivi, nikatokea dirishani, nikaanza kutembea. Lakini ile sauti haikunipa amani. Nikajua kweli Mungu hataki hiyo futuristic faith. Na wengi wenu mnamwahidi Mungu kwamba mimi Mungu utakaponitajirisha, yani mimi nitakuwa natoa sadaka. In the meantime saa hizi unamwibia fungu la 10, sadaka za upendo hautoe, lakini unamwahidi, unamwambia mimi Mungu, we goja, nitakapotajirika watakuwa wanatangaza kitu na nainua mkono naambia msisumbue watu, ninaihando mwenyewe. Lakini right now mambo yenye unafanya ni mambo ya hofu. Wengine vijana wanasema watakapooa ndo watakuwa devoted. Aya, unafunga harusi hapo unaanza kurudi nyuma. Wengine wanasema utakapopata kazi, unasema Mungu nitakuwa na wahi ibada. Kazi ikipatikana unaitumia hiyo hiyo kazi kutuambia uko busy kwa ajili ya kikazi. Wengi tunakuwa na futuristic faith. Today I want to gather those who are on the right, the future, and on the left, the late. I want you all to come to now. Now is the day of your salvation. Unanielewa? Saa hizi ndio wewe unatakiwa ufute machozi. Saa hizi ndio hizo madhabahu za mababu na wachawi ndio tunatakiwa tuzikandamize, ziachane na wewe, ili watoto wako waweze kusoma kwa amani, ili biashara yako iweze kusogea mbele vizuri. Wacha kutoahidi utakapotoa nywele nyeupe kama Elda Mungai hapa ndio utakuwa serious. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi mazuri kama umebarikiwa. So ni vizuri tujue kwamba Mungu wetu yuko tayari kutusaidia sasa. Now. Now. Right now. God is ready to heal you. Before I go on, naomba Lucy njoo hapa nikuombee. Kama wewe ni mgonjwa, njoo hapa. Kama wewe ni mgonjwa, njoo hapa. Lucy watangulie. You are sick. Iwe ni ugonjwa umekaa namna gani, iwe ni cancer. If you are ready for now miracle, sio hiyo ya 5 years. You are ready for now breakthrough.
You are the one I want to pray for. Kija tu hapa mbele, wewe nyanyua mikono yako juu. Afu funga macho. Yesu atatenda muujiza wa haraka haraka. Quick miracle. Quick wonders. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu, Mungu anayesema saa ya wokovu wetu ni sasa, naliitia jina lako sasa, uachie uponyaji kwa hizi nafsi. Kwa hivyo kwa jina la Yesu, kutoka kwenye kichwa chako hadi kwenye miguu, ninaamuru kila roho ya madhaifu, kila aina ya ugonjwa na kemea kwa jina la Yesu. Uwe mzima sasa, uwe mzima sasa. Ninakemea hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Naamuru uwe mzima sasa. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako sasa. Roho za mateso mwache mara moja. Namweka huru huyu dada kwa jina la Yesu, kutoka kwenye kichwa hadi kwenye miguu. Ninaachia ukombozi, pona mara moja katika jina la Yesu. Naachia uzima wa Kristo ndani yako. Naamuru maumivu ya kuachie sasa hivi, sasa hivi. Receive your miracle. Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Ni mtoto ama ni wewe? Ni wewe. Okay. Bwana asante. Bwana asante kwa sababu unaweza ukamponya dada. Namweka huru kwa jina la Yesu. Sasa, sio kesho. Sasa. Sasa. Katika jina la Yesu imekuwa hivyo. Kama umeamini sema amen. Kama umeamini Yesu ametenda sema amen. Amen. It is to you according to your faith. Kama uko na a late faith, so your miracle inakuwa late. Kama una futuristic faith, basi unaendelea kuumwa mpaka that time itakapofika. But if you have a now faith, you are totally healed. Ikiwa ni ugonjwa unahitaji daktari akaconfirm, go and do it. It is done already. Thank you so much. Let's celebrate the Lord. Come on, celebrate Jesus. Hallelujah. Moja ya kitu ambacho nimejifundisha ni kumwamini Mungu saa hizi. I really believe God now. Sigojei. I believe God now. So hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nilitamani kwamba kila mmoja wetu akubali kuwa na imani ya sasa. Every day you have faith now. Now, wachana na the future. Niliwapatia ni mfano mmoja. Siku moja nimepigiwa simu na mtu actually sio simu, alikuja mwenyewe. Alinikuta hapa wakati tunajenga hili jengo, akaniambia, Apostle, najua wewe ni umebarikiwa na Mungu kabisa. Akanionyesha kuna ghorofa fulani iko hapa hivi. Akaniambia kwa mimi ataniuzia sijui milioni 17. Na wapendwa, nisiwafiche, sikuwa nimegusa pesa kama hizo katika maisha yangu, lakini sura inaonyesha kana kwamba niko nazo. So kwa imani kama nikasema na hawezi ukashusha kidogo, hawezi ukashusha kidogo. Saa hizo mimi nina muamini Mungu atupatie pesa kwa ajili ya bati. Bati moja ni kama 1500, lakini hapa nafanya bargain ya mamilioni. Kwa sababu gani? Niligundua katika maisha, if you plan using your wallet, you will never go forward. Lakini ukiplan using God's wallet, unaweza uka attempt the unattemptable. You can dare the undareable. Na nilikuwa nina dare the undareable. Did you know that is the time the fear of millions iliondoka in my life? So right now, I'm ready to talk about billions. I'm ready to talk about millions. Kuna watu wanakuwa na amani tu wakiongelea 50 bob. So ukiongelea 10,000, 100,000, anakosa nguvu. That is the time I was delivered. Na ndo nikaja na this statement. 1 million is not a lot of money. 1 million is 50 shillings zikiwa nyingi. Simple. So kama una 50 shillings, already safari yako ya kuelekea kwa milioni imeshaanza. So I'm talking to millionaires now. Give the Lord a hand of praise. Hallelujah. The faith for now is what will give you breakthrough. Now. Now. So as you leave this place, chochote ambacho unataka Mungu akutendee, go believing it can happen the next second. It can happen any minute. I have seen God do wonders and wonders. Hallelujah. I have been surprised by God. Anafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Siku moja niliwaambia kwenye ibada fulani, walikuwa wamebeba mgonjwa na mkeka, wakamweka katikati. Na wakati ule nilikuwa nasikia kabisa sina imani. Kuna wakati watumishi watu nahisi msuli huko. Na kuna wakati mie imani nakimbia dirishani, unajisikia uko empty. That day I was feeling very empty. Na nilipokuwa naona amefunikwa na blanketi, na waza hawa watu wameleta mtu amefariki ama wana mipango gani? Mbona wamekuja kunisumbua? Ninahubiri huko ninaangalia ama kuna saini za uhai. Nikasumbuka ibada nzima. Sasa nikaona hawa, siwezi nikaombea hawa walio hai mpaka kwanza nishughulike na hii tatizo linaloonekana. So nikaamua okay, acha tu nijaribu. Nikaenda nikafungua ile blanketi, nikaona nikamdada kamegandishwa pale na nguvu za giza miezi mitatu, hakaongei, hakasikii, hakatembei. Kumbuka mimi sina imani ya ngoma nzito kama ile, lakini sikuwa na jinsi. So nikaomba very short prayer. Nikasema katika jina la Yesu, nguvu za adui muache huyu dada katika jina la Yesu. Kadada kakainuka mara moja. Nikashtuka. Nikashtuka. Aya, yani like I was not expecting it. Nilikuwa naifanya tu religious ndio niombee wenye matatizo yenye hayaonekani. Dada akasimama, akakaa, akaangalia around. Kanisa nzima kimya for a few seconds. The miracle was so quickly mpaka waliomleta walishindwa whether ni kuota ama it has happened. After about 20 seconds hivi, kelele zilizokuwa pale. So nilipoona muujiza nikajaza sasa, nikaona sasa God is with me, Mungu anakwenda kufanya. Nikasema if you have any, sasa njoo. Sasa nikajua I'm not alone. I want to challenge you. God is not weak. God does not need recharge. Unajua simu yako inaisha charge. Mungu hapunguzi charge. Yeye ako ready. When you are ready, he is ready. Maandiko yanasema mambo aliyotuandalia, mambo ambayo macho hajaona, masikio hajasikia, they are already prepared now. Mambo yote unayotaka yako tayari sasa. So God is waiting for your readiness. One more time I pray for you. Wewe ambao una imani ya sasa, chochote ambacho ungependa kabla ya Jumapili uwe na ushuhuda, ninaachia huo muujiza kwako, ninaachia huo msaada kwako, ninaachilia hiyo opportunity. Naamuru huo mlango ufunguke kwako, naamuru majibu unaotafuta ya kufikie kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. So that's it. Let's look at another powerful principle inayosababisha breakthrough. Inayosababisha breakthrough ni kitu ambacho tunaita persistence. Persistence. Ufululizaji. Elder Grace ametaja hicho kwamba unapoomba si unaomba mara moja halafu unazimia, si unaomba kidogo halafu unachoka. Kusudi la maombi ni kupokea majibu. The purpose of prayer is answered prayer. Wengi wetu tunazimia zimia njiani. Ni mapenzi ya Mungu tuombe, lakini tujue kwamba ni mapenzi yake tupokee majibu. Ni mapenzi yake tupokee majibu. Kitabu cha Isaya sura 62, tusome mstari wa kwanza alafu mstari wa 6 na 7. Kitabu cha Isaya 62 verses 1 and verse 6 and 7. Biblia inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Hebu nirudie kabla hatujaenda kwa verse 6. Angalia, unaweza ukasoma hilo andiko ukasema, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mhubiri wangu, kwa ajili ya familia yangu sitatulia mpaka mambo yabadilike, mpaka haki itakapotokea kama mwangaza. Sitatulia, sitanyamaza. Bahati mbaya ni watu wachache sana ambao wako restless kwa ajili ya mambo ambao wanataka Mungu awatendee. Watu wengi wamerelax, wanajua wanahitaji msaada, but bado hawajakaa kwenye maombi na kumwambia Mungu, Mungu mimi sikuachii mpaka machozi yangu yafutike. Ni wachache ambao wanafululiza mchana, wanafululiza usiku, wanaamkia siku inayofuata, wanabisha malango ya mbinguni na kusema, Mungu tunajua majibu yetu yamo humu ndani na hatukuachii. Very few people wako ready to be persistent mpaka Mungu awatendee. Hebu angalia mstari wa 6 na mstari wa 7. Mstari wa 6 Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Ninyi ambao ni waombezi, ninyi ambao mnamwamini Mungu, msiwe na kimya. Mstari wa 7 inasemaje? Mstari wa 7, wala msimwache akae kimya mpaka atakapo uimarisha Yerusalemu na kufanya usifike kote duniani. Mungu anajaribu kuwaambieni wateule wa Bwana the power of persistence, nguvu ya kufululiza, nguvu ya kutochoka njiani, nguvu ya kutokuzimia. Watu wengi, they would be great if only they persisted, lakini walizimia kitambo. Watu wengi biashara zao zingekuwa kubwa sana, lakini walianza wakapata msukosuko, wakaachana na biashara, wakasema hawana baraka, hawana neema ya kuendelea na biashara. Watu wengi walianza vizuri, lakini hawakufululiza, wakazimia. Sikiliza, for you to enjoy breakthrough, lazima uwe na sifa ya kufululiza. You must be ready to be persistent. Biblia inasema tusinyamaze. Sisi ambao tunajua Mungu ndiye dawa, sisi ambao tunajua Mungu wetu ndiye atakayetusaidia. Biblia inasema tusichoke, tusikimye, tusinyamaze, tusitulie. Biblia inasema tuendelee, tuendelee. Hallelujah. Resting before your desired end is spiritual abortion. Resting before your desired answers is spiritual abortion. Yesu alituambia tuwe makini sana, kwa sababu vipo vitu ambavyo vinalenga hiyo nguvu ya kufululiza. Kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inatuwarn against fainting, kwa sababu kunawezekana mpendwa, kunawezekana ukaanza ukiwa na nia ya kuendelea mpaka majibu yaje, lakini baada ya kuanza Matatizo yanatokea, changamoto zinatokea, unaanza kuvunjika moyo, maneno ya watu yanakuvunja moyo, ama mambo yanayoendelea karibu nawe yanakuvunja moyo. Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kiingereza inasema men ought always to pray and not faint. Kuzimia is a possibility in prayer. Kuna familia hamna anayelitia jina la Mungu in their family. Wana survive by luck, wana survive by fate, wanabahatisha. Nobody is crying for the husband or for the wife or for the children or even for their businesses. No one is praying. Na watu wa namna ile ndio wanakuwa vulnerable. Shetani akituma kombora linafika pale kwa sababu hamna ulinzi. So Yesu akasema msikate tamaa, usizimie kwenye maombi, endelea hata kama haujui ufanyeje. Wewe nenda kwa Bwana umwambie Mungu, leo sijui nitakuanza kivipi, lakini nimekuja ujue I am waiting for your hand to work this miracle. Hallelujah. Kuna wakati Ezra alienda mbele ya Bwana baada ya kuwa amefika Yerusalemu, akakuta watu wengi wame backslide. Amekuta wamefanya kitu ambacho Mungu alikuwa amewazuia. Alikuwa amewaambia wasioe watu wa mataifa. Akakuta wote wameoa watu wa mataifa. Biblia inasema Ezra alikwenda katika nyumba ya Mungu akanyamaza the whole day, huku aking'oa ndevu zake. Alikuwa anazing'oa anaziweka chini, haongei na Mungu. Alikuwa tu anaonyesha ghadhabu yake, alikuwa anaonyesha kiu yake kwamba Mungu, usipotusaidia sasa, mahali ambapo tumefika ni pabaya. Kuna wakati unaweza ukachoka, unaweza ukasikia kuzimia, unaweza ukakosa nguvu ya kufululiza, lakini even when you get to that level, still go back to God. Mwambie leo nimekuja, but I don't know how to talk to you. Sijui nikuite Mungu wa Ibrahimu ama Mungu wa Apostle Paul. Sijui ama nikuite uliyeziumba mbingu na nchi ama nikuite Mungu asiye na haraka. Unaamua kunyamaza tu. You are just waiting on the Lord. Ezra alikaa the whole day. Na by the time aliponyanyuka the following day, Biblia inasema Waisraeli wote walikuja. Akahubiri the whole day, watu wakiwa wamesimama, na wote wakasema tutawatenga hawa wake na waume ambao tulikuwa tumeoa, na kukawa na mass divorce. Mass divorce in the scripture kwa ajili ya unajisi ambao ulikuwa unaendelea through a prayer without utterance. How many of you know at times, and not at times, Ephesians 3 verse 20, your thoughts and your words were the same. Maombi yako yanalingana na mawazo yako, na kuna wakati unawaza na Mungu anasikia mawazo yako na anayajibu. Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaomba au tuyawazavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hivyo yale unayoomba na unayowaza yako in the same level. Kwa hivyo wakati unasikia kinywa hakina nguvu, waza, Mungu atapick. He will pick the thoughts. Hallelujah. Na wengine najua mmeshawahi kuona kitu kama hicho. Ukawaza jambo, ukawaza, halafu Mungu akafanya. You didn't pray, you just thought about it. Na Mungu akapick the thought na akatimiza. And that is why Biblia inatuambia mambo ambayo tunatakiwa tuwaze. Kwenye Wafilipi 4 na mstari wa 8 inatuambia ni mambo gani ambayo kila mtu ambaye anamwamini Mungu anatakiwa awaze, because you should not think anything, kwa sababu mawazo yako they equal prayer. Philippians 4 and verse 8.
Inakuambia ni mambo gani ambayo unatakiwa waze. Biblia inasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hautakiwi ufikirie anything, kwa sababu Mungu ana monitor what you are thinking. Na ndio maana watu wengine wameshindwa kuendelea because daily they are thinking what we call self-defeating thoughts. Anawaza haiwezekani, anajiona ni bure, anajiona yeye ni hovyo, anajiona yeye anastahili kuteswa, anajiona yeye anastahili kukataliwa. Watu wakimuonea anaona yeye anastahili kuonewa. You are thinking wrong things. Biblia inatuambia mambo ya kufikiria. Wapendwa, ninapenda tuelewe kabisa, God is very very serious about prayer, na anataka unapoomba ukubali kufululiza. Tukirudi tena katika hiyo Luka 18, Yesu akatoa mfano wa mwanamke ambaye alikuwa na shida, na tunaambiwa huyu mwanamke mahali alikuwa kulikuwa na judge ambaye ndiye alikuwa mwenye majibu. Ndiye alikuwa na mwenye majibu, na Biblia inasema alikuwa ni jaji jeuri, katili, ambaye hasikilizi watu, haheshimu Mungu, haheshimu wanadamu. Lakini persistence ilimnyenyekeza. Mungu anajilinganisha kwamba hata angekuwa hajali, lakini before persistence Mungu anasema no, I respect persistence. I respect persistence. Biblia inasema huyu mwanamke alimfuata kila siku, anamwambia wewe, nitendee haki, nitendee haki, nitendee haki. Yule jaji akasema, ai, huyu mama namna alivyonifululiza, nisipomtendea haki yake. Jaji akasema kwamba atanichosha, atachosha moyo wangu. Akamtendea haki. Persistence has a way of granting answers and breakthrough. Perhaps ulitakiwa tufululize one more week halafu uingie breakthrough yako. Perhaps wewe ulitakiwa ufululize one more year halafu uingie breakthrough yako, lakini ulikata tamaa mapema. Kwenye verse 7 and 8 Yesu akasema kitu cha ajabu sana. Verse 7 and verse 8 akasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mstari wa 8 anasema, verse 8, nawaambia atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Sasa hii ni imani ya kufululiza, sio imani ya kawaida, ni imani inayofululiza. Oh, if you believed God in January, don't stop until you see what you believed God. Usiache. Oh my God, usiache. Esther alijiandaa mwaka mzima ili asimame siku moja tu mbele ya mfalme. Can you imagine? Alijitosa kwenye mafuta one whole year ili appear before the king just once. And she didn't give up. Hallelujah. Watu wengi wangekuwa wafululizaji kwa Mungu namna wanavyofululiza kwenye sports pesa na betting, mbona tungeenda mbali sana. I'm telling you, kuna mtu jana amekuliwa 150 kwa radio fulani ametoa, kwa hii nyingine ametoa, na anakaa kwa imani kwamba itatangazwa fulani wa fulani amewin, na hujachoka, unaendelea kutoa, unaendelea kutoa, hauchoki. Tukikwambia mpendwa, piga maombi bila kuchoka, unachoka. Lakini ukihesabu ni hela ngapi ambazo umepatia hizo radio, ambazo umepatia hao betting companies, utajishangaa. Nilikuwa nachekesha wanaume kwenye kongamano la wanaume ambalo tulikuwa nalo last week. Nilikutana na ndugu yangu mmoja akaniambia, Akaniambia, my brother, sasa mahali nimefika, anytime nitakununulia gari ambalo unataka. Kuna pesa zinakuja next week, ninakuwa millionaire next week. Sasa kwa sababu ninamjua ni dereva wa mabasi, nikashindwa, dereva wa mabasi anakuwa millionaire next week, kwani anaiba? So nikamuuliza, okay, okay, ninashukuru, I'll be happy na nini na nini. Akaniuliza unataka gari gani? Ilikuwa ni yani kunichosha kweli. Nikamwambia we niletee VW Touareg itakuwa sawa. Okay. Nikamuuliza, so hizi hela zinatoka wapi? Akaniambia next week wanatangaza mshindi atakayeshinda milioni 56. Oh, yeah. Nikamwambia nini? Sports pesa. Ile matumaini alikuwa amenipepelea kweli kweli, nimeinuka ninaona maisha yangu yanakwenda. Niliposikia ile nikasema bure kabisa. Mpaka kesho hakuwin. Na wengine wenu mko hivyo. Mko hivyo, unakaa this week umewapatia 700, last week 1000. Ukihesabu ni kama hizo pesa ungeweka kwa chama, baada ya mwezi ungekuwa umepata zikiwa nyingi. Ungeweka kwa SACCOS, tuseme umeweka 5000, ukirudi kwa SACCOS wanaweza kukupatia mkopo wa 15,000. Wapendwa wa Bwana, kama vile tunavyofululiza mambo mengine, tukubali kufululiza pia kwa maombi. Ni wangapi wenu huwa mnahitaji msomee andiko ili mpate chakula, ili mle? You don't need any encouragement to eat. Hata wakati huna njaa bado unaingia kitchen. You are serious about it. Si ndio? Tukisema ni wakati wa fasting tunakukwaza because you are very consistent kwenye mambo ya mlo. If you can be consistent venye unakula non-stop, uamue kwamba God, I'm not going to let you go. Hiyo ndio picha ambayo tunaipata tunaposoma habari za Yakobo, kwamba alipoambia familia yake kikundi kimoja waende cha Rachel na Lea huku, akabaki amenyane na Mungu. Ali wrestle with God the whole night na akamwambia, I will not let you go until you bless me. Sikuachi mpaka maisha yangu yabadilike. Hivyo ndivyo wafululizaji wanatakiwa waanze kuomba kwamba Mungu, sibanduki hapa, siondoki hapa mpaka kilio changu kisikike, siondoki hapa mpaka hii aibu iniache. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilipogundua kwamba mimi ninashindana na madhabahu za kichawi nyumbani kwetu, niliomba, nikaona bado, nikatoa sadaka, nikaona bado, nimetoa hizi masadaka, nikaona bado nahangaika. Nikasema Mungu siachi, kwa sababu mimi I cannot live anymore. Siwezi nikakandamizwa na wachawi wa familia, siwezi nikakandamizwa na madhabahu za Mugumo tree. Nikasema no, I must truly be a new creature. Nikamwambia Mungu, haiwezekani kwamba wewe ni Mungu wangu, wewe ndiye tajiri wa matajiri, na mimi huku mpaka chakula nashindwa kulisha familia. Nikamwambia Mungu, sikuachi mpaka uchange my story. And by the grace of God my story changed. Na ndio maana nawatieni moyo, wacha kukata tamaa, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu. Biblia inasema strengthen the feeble knees, strengthen the feeble hands and continue praying. Hallelujah. Hiyo ndio si ya breakthrough. Persistence, persistence. Ninajua wengine mumewahi kusoma Luka 11 kuanzia mstari wa 5, mkasikia habari za huyu ndugu ambaye alipokea wageni usiku, lakini chakula kilikuwa kimeisha, lakini akajua kwa jirani kuna chakula. Biblia inasema alienda akabisha mlango, akasema, samahani ndugu, nimepata wageni na hawezi wakalala njaa, ninajua kuna mkate humo ndani.
Yule ndugu rafiki yake akamwambia, mwenzio, si tumeshalala, nimevaa pajama, naomba tuheshimiane, tukutane asubuhi. Biblia inasema yule ndugu alimwambia, ieleweke hivi, siondoki hadi nipate mkate. Akaendelea kubisha. Yule bwana akaona kwa ajili ya amani ya familia lazima amkabidhi. Sikiliza, there are no automatic doors in this kingdom that will sense you and open of their own accord. They need knocking. Oh my God. Umewahi kwenda mahali ukakuta automatic doors? Unakaribia inakusense, inafunguka. Unajua watu wengine hawajawahi kutoka kwenye mtaa wao, kwa hivyo labda hawaelewi. Lakini wacha tuwa educate. Siku hizi zipo milango zina sense. Ukija kama mita kadhaa hivi zinajua unakuja, milango inafunguka yenyewe. Okay? Sasa katika ufalme wa Mungu hakuna automatic doors. They are not automated. Every door requires knocking. Ask and you shall be given. Then knock. Not wait. Si wengi wana, I'm waiting upon the Lord. Knock. Then the door will be open. Seek and then you shall find. So unaona hapa kuna kitu lazima tufanye wapendwa, ili tuingie breakthrough. So if there is anybody to blame for your breakdown, it is yourself. Umezimia mapema, umechoka mapema, ume forsake persistence. But today I pray for you that in the name of Jesus, receive fresh energy to move on. Pokea nguvu mpya ya kuweza kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Musa aliomba 40 days. 40 days. Akatoka akiwa na sheria. Elia aliomba mara 7, praying for one thing ili mvua inyeshe. Yesu aliomba mara 3 kikombe kile kiondoke. Persistence is something needed for every believer. Tuko pamoja. Ninakemea huo uvivu kwa jina la Yesu. Uvivu wa kutofululiza uondoke kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu akutie nguvu mpya, uanze kufululiza, uanze kufululiza. Haleluya. Yaani hata kama utaenda dakika chache, lakini kesho unaongezea kidogo, kesho kutwa unaongezea zaidi, uendelee kufululiza. Bwana Yesu asifiwe. Persistence is what brings results. I've always told you my own example na kustruggle na persistence. Nilinunua machuma kadhaa ya kuinua ili nipate maso. Nikakanyanyua ile siku wiki ya kwanza. Shh, shh, nazinua. Nakumbuka Pastor Grace akisema, I hope it's not enthusiastic beginning. Unajua kuna watu wanaanza kwa nguvu kishindo nini nini. Nikamwambia we gojea utaona mamaso hapa yanatunatuna hivi. Nikaendelea, nikaendelea. Siku ya tano nikasema leo sijisikii lakini kesho nitaendelea. Nikaenda nikazimia. Sasa zimekuwa tu zinasukumwa tu huko, zina occupy spaces. Alafu baada ya mwezi narudi tena. Shh, shh. This time round nitaendelea, nitaendelea. Within 2 weeks. Na watu wengi hivyo ndivyo tulivyo. That's why there are no results. Unaanza kitu kizuri lakini wewe unakuwa mwepesi kukata tamaa. Leo na kuombea katika jina la Yesu, kila roho ya kukata tamaa ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Ongea na wafanyabiashara ambao unawatamani, waulize ama mambo imekuwa rahisi kwao, watakwambia wamefika mahali hapo pa kusikia biashara haisonge mbele, wakasikia kukata tamaa, lakini wanaona they push up a little, wakapush, ndio sasa hivi tunaona ni mfanyabiashara mkubwa.
Hakuna mtu ati anaenda moja kwa moja bila upinzani. Wote wana experience resistance. Brethren, don't be that kind that is easily frightened by challenges. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mithali 24 mstari wa 10 inasema, Proverbs 24 verse 10 inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. So umezimia siku ya taabu, sio kwa ajili ya taabu, ni kwa sababu reservoir ya nguvu yako ni ndogo. Are you hearing me? So your problem is the strength you carry, not the magnitude of adversity. Na ndio maana lazima uinvest ku make sure unajichochea. Na one of the ways unajichochea ni by prayer. Ni by prayer. Unakuja kwa Mungu, unaomba, unamwambia Mungu, mimi nimekuja, sielewi utaanza wapi, utatumia nani, utafanya nini. All I want you to know, usiponisaidia mimi sina sponsor elsewhere, mimi sina msaada popote. I believe you. Hallelujah. Receive grace to not give up again. Pokea neema ya kutokata tamaa tena kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kitu cha mwisho ambacho ningependa niseme na sisi leo, bado hili somo linaendelea up to next month, na ninamwamini Mungu lazima wote tufurahie breakthrough katika jina la Yesu. Ni jambo la tatu ambalo ningependa kuwafundisheni leo ni kuhusu praying for others. Praying for others. Kama unahitaji upenyo, kama unahitaji breakthrough, lazima ufungue moyo wako kwa ajili ya watu wengine. Lazima tuache ubinafsi. We must overcome our selfish desires and begin to think about others. Tuanze kuhisi others. Tuanze kuwajali wengine. Tuanze kuwawaza wengine. Kwenye andiko ambalo waliliongelea Elder Grace na admin, Ezekiel 22 verse 30 and 31, maandiko yanaongelea nguvu ya maombi ya mtu mmoja, na ni kitu ambacho cha ajabu sana. Ezekiel 22 verse 30 and verse 31. Biblia inasema, and I sought for a man among them, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Angalia verse 31. Biblia inasema, kwa sababu hiyo ya kukosa mtu, nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, juu ya nchi. Kumbuka anaongelea nchi. Amekosa mtu, kwa sababu hiyo nchi inateseka. Nimewateketeza kwa moto na hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Sasa angalia, ati mtu mmoja akipatikana Turning Point Church tunaweza tukapona. Eti mtu mmoja akipatikana Nakuru, Nakuru inaweza ikaokoka. Eti Kenya ikiwa na mtu mmoja ambaye amekubali kuombea nchi, sio kwamba nchi ibadilike, lakini wa kuombea nchi itapona ikipata mtu mmoja. Familia itapona kukiwa na mtu mmoja wa familia ambaye atasimama kwenye gap na kusema, oh God, my family, oh God, my children, oh God, This generation, oh God, our youth, mtu mmoja. Hallelujah. Ikiwa watu wangu, 2 Chronicles 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kuutafuta uso wangu, Biblia inasema nitasikia maombi yao, nitawasamehe makosa yao na nitaiponya nchi. God is banking on the church. Ikiwa watu wangu, manake hajali about the rest, lakini watu wanaoitwa kwa jina la Mungu, hao ndio Mungu anawategemea. Kwamba tukipata wamama, tukipata wababa ambao watawaza wengine, wakubali kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya miradi, kwa ajili ya departments mbalimbali, Mungu anasema he will release healing. Breakthrough can be provoked if you can pray for others. Unaombea others, impact unaivuna. Hebu niwaonyeshe maandiko kadhaa ndio uweze kuona power ya kuombea wengine. Unajua Wagalatia 6 mstari wa 2 inasema, bear ye one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Mchukuliane mizigo na hivyo kuitimiza sheria ya Kristo. Lakini ni wangapi wenu ambao you feel kwamba mzigo ulio nao umebebwa na mwingine? Most of the time uko kivyako, unalia peke yako, unaumia peke yako. Hauna mtu ambaye anakuambia mpendwa, we are praying for you, I'm fasting for you. Hatuna watu ambao wanajaliana that level. Very few people think about even me as the servant of God. Eti mtu aniombee. Very few can do that. I remember in my days as an usher, every Friday was my fasting day for the man of God. Not out of his request, my own personal discipline as an usher. Nilikuwa naombea ibada siku ya Friday. Nina fast during the day, halafu nakesha the whole night in prayer. 6 to 7 hours on Friday kwa ajili ya ushering. Not that I'm the preacher. I'm an usher. Watumishi wa Mungu siku hizi, if they don't pray for themselves, they run the risk of running dry. Kwa sababu ni wachache ambao wanawaombea watumishi wa Mungu. Lakini utasikia watu wanasema hakuna anointing, hakuna nini. I remember last year tuliongozana na kikundi cha watu hapa, tukaenda mpaka Mwanza. Tukaenda Mwanza, Tanzania. Watu wa kutoka Turning Point Church wananijua ni yule yule, lakini walipoona nimepanda madhabahu wakasensa, hapana, huyu sio yule ambaye tunamjua. Nguvu za Mungu zilizagaa katika lile kanisa, mambo ya ajabu yalitokea. Baada ya kongamano wakauliza, daddy, hebu tuambie secret ni nini? Nikawaambia, ninyi mumesahau investment ya maombi ambayo mliona. I still remember the Convero akiuliza Bishop Goodluck, anasema, Bishop, nimegundua ibada inaendelea, alafu naona watu wana, na hata wewe Bishop nilikuona na wewe unafanya hivyo. What is going on? Bishop akajibu akasema, hawa ni intercessors, wako kwenye maombi. Na akasema na wengine wako kule chini, wako basement, wanapiga maombi kwa ajili ya kongamano, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Wengine wenu hamjui tuko na basement hapa ambako unaweza ukaingia ukapiga maombi. So badala ya kuomba wewe unaniminyia minyia tu tumacho twa usingizi usingizi, hapo unategemea anointing. Itakuweje sasa? Lazima tubadilike wapendwa. I want to challenge you today katika jina la Yesu. Can you begin to pray for others? Pray for others. Wewe ukisikia mtu fulani ako na shida, unasema huyo amefanya dhambi. Huyo. Mbona ni Mungu anamtandika kiboko?
Wengi wanakuwa wepesi wakisikia mtu fulani ana shida fulani ambayo imemfuatilia wiki moja mbili, anasema Mungu anamtandika kiboko. Watu wengi wanafikiria Mungu ni mbabu fulani amekaa pale mbinguni amevaa magambut na kiboko, kwamba anatafuta ni nani amefanya kosa amdunde. Hapana, Mungu hayuko namna hiyo. Yeye ni Baba na anatupenda na anamejaa rehema. Lazima tumuendee. Biblia inasema tuende kwa ujasiri kwenye kiti cha neema ili tupokee rehema ya kuweza kutusaidia wakati wa shida. Let's begin to think about others. Wengi mnajua habari za Zekaria na Elizabeth katika kitabu cha Luka sura ya kwanza. Biblia inasema kwamba katika hiyo kitabu cha Luka sura ya kwanza utasikia kwamba Zekaria ilikuwa ni zamu yake ya kuomba. Ilikuwa ni zamu yake ya kuombea watu wengine. Na maandiko yanatuambia katika hiyo kitabu cha Luka, especially huo mstari wa 13, utasikia kwamba Zekaria yuko kuomba kwa ajili ya watu wengine. Biblia inasema lakini yule malaika akamwambia usiogope. Okay. Ameingia kuombea watu wengine kama kuhani, lakini malaika ameshuka. Hebu sikiliza ana address mambo gani? Biblia inasema lakini yule malaika akamwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yohana. Na ukisoma hiyo mistari utasikia ilikuwa zamu yake kuombea taifa. Yeye ameenda kuombea taifa, hajamtaja Elizabeth hata kidogo. Yeye ana shida, lakini haruhusu shida yake imzuie kutumika. Bado anatumika, na huku anawapenda wengine, anaendelea kuwaombea. Malaika akashuka akaignore maombi ya wengine ambao alikuwa anaombea, akamwambia shida yako tunaijua, mbingu imeona shida yako. Ulipokuwa unaombea wengine, mbingu imeona matatizo yako, na sasa nimekuja kukwambia Elizabeth atazaa mtoto wa kiume, utamuita Yohana. You are praying for others, Mungu ana meet your own needs. Are you hearing me? That is how you make breakthrough happen. Sasa hapa Mungu atugange mioyo yetu. Mungu atuponye mioyo yetu. Kwa sababu nimekuja kurealize wapendwa, hauwezi ukamwombea mtu ambaye humpendi. Na moja kitu ambacho shetani amefanikiwa kusambaza kanisani ni chuki. Hakuna watu ambao wanachukiana na wanaoneana wivu kama watu waliomo ndani ya kanisa. Watu hawapendani, watu hawajaliani. Unasikia mwenzio anaumwa, wewe hauwezi ukaacha shughuli zako ukamuone. Unasikia mtu haji kanisani kwa sababu moja au nyingine, hata kupiga simu umjulie hali hauna. You don't love anybody except yourself. How can you enjoy breakthrough? Hallelujah. Na ndio hivi unakuta mmoja wetu akifiwa, unakuta kuna mtu anasema tuko pamoja, lakini hashiriki mpaka wakati wa shida. Listen, ikiwa unataka breakthrough, you need to change. You need to begin to love people. It is easier to love than to hate. Hallelujah. Hakuna gharama. Mimi nikikupenda silipi gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. I just love. Biblia inasema Mungu wetu ni upendo. So can you love one another? For your information, one of the pillars of this commission is love for one another. Kwa hivyo kama wewe unashindwa kupenda mwenzio, you don't fit in this commission. You need to begin loving one another. Hallelujah. Hiyo mambo ya kutengeneza tu makundi kwamba wewe kanisa hili lote watu watano tu, hao tu ndio utasalimia baada ya ibada, hao wengine pote lea pote. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu aponye moyo wako. Mungu apanue moyo wako. Watu wengi waweze kufit in your heart. Hallelujah. Wacha kuchagua wenye wanaonekana kama wako na kitu au ndio unataka wawe marafiki zako. Wenye wamechoka choka hivi wako hoi au ndio unawasalimia za hewani.
Wache hiyo mchezo. Let us love because our God is love. Si niliwaambia wapendwa, aliye chini leo, let me surprise you. Mungu si Athumani. Mtu anaweza akawa chini leo, lakini between now and the next time nakutana na mtu yule, Mungu anamfungulia milango, utaona aibu. Na ndio maana nimekuwa nikiwaambia wapendwa, ukimwona mtu ako chini, mpende saa hizo zenye ako chini. Akiingia Kanani hautakuja kufanya introduction. Sababu wengi tunagojeaga sana. Tunagojea mambo yatengamae kwa mtu. Unaona mambo yamekaa vizuri, ndio saa hizo unakuja unaanza kusema, mpendwa, yani haukumbuki mimi, mbona tulikuwa tunasali pamoja Turning Point Church? Mimi nilikuwa, unakumbuka ile wigi mrefu mrefu? Ndio mimi. Wacha, anza mapema. Believe in that person akiwa chini, na atakapoinuka uwe hapo. Huwa ninaambia watu wazi, yani wewe usiposimama na mimi wakati nina shida, ukiona neema imeshuka na nyota imeniangazia, jua la neema limeniangazia asubuhi likiwa na uponyaji, wacha kwanza kunipigia simu, nitakupiga block. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Can you please love that other person? Na sina maana eros. Unajua kuna agape love, upendo kama wa Mungu, na kuna eros ya mke na mume. Kuna watu wakisikia penda mwenzio wanaanza kusema, unajua apostle amesema tupendane. Sisemi hiyo inayoleta uzinzi, ninaongelea upendo wa Bwana. Unajua ni vizuri kuelezea vizuri. Kuna watu wataanza kunikoti kwamba wewe lazima utii, baba ametuambia tupendane. Haleluya. Haleluya. Ninaongelea upendo wa Kristo. Haleluya. Kuna mahali nilitumia mfano, nikamwita dada hajaolewa, nikamwita ndugu ambaye hajaolewa, nikasema kwa mfano hawa wakioana, baada ya ibada ndugu anasema that was a prophecy. Hiyo ilikuwa ni unabii. Apostle alitoa unabii kwamba wewe ni mke wangu. So ninataka niweke hiyo sawa. Love one another with the love of God. Hallelujah. Unajua upendo wa Mungu hauna masharti. Upendo wa Mungu hauna masharti. Hautakuwa na masharti eti lazima uwe na hela, eti lazima uwe msafi kuliko mimi, sijui nini nini, ama ninakupenda ili unisaidie. Hapana, ninakupenda kwa ajili tumeamriwa tupendane. Kuna watu hawajaonekana ibadani muda mrefu na huenda hawajapigwa simu, na we mwenyewe hujampigia simu, we mwenyewe unasema kwanza huyo sio wa home cell yetu. Madam unajua mpendo ni wa kanisa, mpende. If you love, it is now easy to pray. Hallelujah. Kuna watu hapa hata tungekwambia waombee, you don't know. Utasema yule dada mwenye miwani, Mungu mkumbuke. Kwa sababu hamjui. Na ndio maana tunasema ibada ikisha, wacha mbio. Wacha mbio. Salimia watu wawili kadhaa. Unaweza ukamwacha mke wako hapa. Unaweza ukawa umeshindwa kusalimia mume wako. Kama Musa. Musa aliachwa na Miriam pale kisimani. Miriam ni Zipora kumradhi. Zipora amesaidiwa kunywesha mifugo yake na Musa, alafu anamwacha pale kisimani. Hakuwa anajua Musa ndiye atakuwa mume wake. Hallelujah. So I challenge you, let's love one another, and then you'll be able to pray for the other. I'm telling you, ikiwa utaweza kumpenda mwenzio, itakuwa ni rahisi kumuombea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikusomea andiko hili, andiko huwa linanibariki sana. Kitabu cha Ayubu 42 na mstari wa 10. Job 42 and verse 10. Hili ni andiko ambalo linanishangaza sana siku zote. Biblia inasema, kisha Bwana akamrejeshea Ayubu mali yake. Alafu tunaambiwa ni nini kimesababisha arejeshewe? Alipowaombea rafiki zake. His captivity was turned when he prayed.
for his friends. Na wewe unagojea Mungu tu afanye kitu, na siku zote unajiombea, unajiombea mpaka rashes, unajiombea chunusi zitoke, unajiombea sijui uache kuwa mweusi sana, unajiombea eti sijui pesa zikija zikubali kukaa na wewe, unajiombea usiku usingizi uwe mnono, unajiombea alfajiri na mapema, unajiombea mpaka aina ya ndoto ambazo unataka zije, unamalizia everything about yourself, lakini hujamuombea hata kiongozi wako. You didn't pray for your deacon. No wonder wengi wetu tunaona makosa sana. Tunakuwa na a peculiar anointing of fault finding. Unaangalia unaona hapo hajaiva, hapo hajakomaa, hapo ana upungufu. When we begin to pray, we overlook the weakness. Because if we notice the weakness, we make them prayer points. Did you hear me? When you are praying, ukiona tatizo ndani ya mtu, unalifanya jambo la kuombea. That is how Job alirejeshewa everything that he lost. Will you pray for others? Begin by praying for your department. Shikilia department yako kwa maombi kabisa. Ombea watu unaowajua na wenye unaona kama ni wageni wageni hapa, nenda jitambulishe kwao. Nenda jitambulishe kwao. Know each other so that you can mention people by name. Unajua kuna watu nikiomba nasema ombea Mungu, ninamwombea Elder Mungai. Mungu muongezee maisha. Mungu ninamwombea Sofia, ninamwombea Tabi, namuombea George, namuombea Masi, namuombea Felix, namuombea Dan. Unasikia, ninajua majina. Sasa kama sikujui Mungu na hao wengine wote, kumbuka. Si unasikia kuna kupunja kitu fulani hapo? Yeah. Ukishajua majina ya mtu inakuwa ni rahisi. Hey, I'm challenging you brethren, because this has worked. This has worked for me. I pray for people mpaka wenye hawanijui. I pray for you. Nalala hapa kwenye madhabahu nikikuombea we mpaka wewe ambaye umekataa kuja ofisini nikujue. I pray for you. Lakini itakuwa bora zaidi nikikujua. Hallelujah. Kwa sasa hizo sasa jina lako nitaliweka mbele ya my boss. Nasema yule mdada ambaye anaitwa Christine, ninamuombea Bwana mtendee. Tuko pamoja? Ninamuombea Lucy, Bwana mtendee. Kwa sababu nimemjua. Kama sikujui, ninaomba tu wholesale prayers. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi mazuri kama umenielewa. Nimalizie kwa Wakolosai 4 na huo mstari wa 12 na 13. Wakolosai 4, 12 na 13. Biblia inamuongelea ndugu anaitwa Epafra. Epafras. Epafra, Biblia inasema aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili msimame mkiwa wakamilifu na kuthibitika kabisa katika mapenzi yote ya Mungu. Mstari wa 13. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli. Tunaambiwa kwamba ni Mtume Paulo ameandika hii barua, anaongelea ndugu ambaye yupo katika utumishi pamoja naye anaitwa Epafra. Anasema huyu ndugu ana bidii sana kwa ajili yenu katika maombi yake. Unasikia? Hajiombei yeye, ameweka bidii kuombea watu wengine. Na mtume anasema I bear him witness. Mimi ni shahidi kwamba ana bidii towards you. Umekutana watu wenye bidii towards you wewe? Ama unaona tu watu wanakuangalia angalia, wanakusanifu sanifu hivi, kuona ama unaendelea ama umekwama. They don't care. Today I pray for healing.
Ninaomba uponyaji wa mioyo. Mioyo yetu ianze kupanuka. Tuanze kupokea maisha ya watu wengine. Tuanze kusimama na wao katika maombi ili upenyo wetu uweze kuachiliwa. Please, let's stand up before God this moment. I know you have a prayer, you have a request, you have a decision to make. I would like you to stand up and make a prayer for yourself. You need a breakthrough. Nimekupatia mambo matatu: imani, nimekupatia kuhusu kufululiza, nimekuambia kuhusu kuombea watu wengine, nimekuambia kuhusu kuombea watu wengine. Pray for yourself. Just pray for yourself. Ni wapi ambapo wewe unafeli? Je, umekuwa ukifululiza ama umezimia saa hizi ninapoongea na wewe? Ndani yako hauna nguvu ya kuendelea. It's my prayer in the next few minutes. Mungu aweke hiyo nguvu ambayo unahitaji uweze kusogeza maombi mbele kidogo. Ambaye amezimia, Mungu ampatie nguvu, amvuvie huyo mtu asimame tena katika maombi. Wewe ambaye moyo wako hauna nafasi ya kuweka familia nyingine, hauna nafasi kumwombea mtu mwingine, Mungu aingie pale akusaidie tu. Just continue praying, everybody. Father, we have heard your word. Bwana, tumesikia neno lako. Tumekataa imani iliyochelewa. Tumekataa imani ya wakati ujao. Tumekubali imani ya sasa. E Mungu, tunakuamini sasa. Tunaamini upenyo wetu sasa, muujiza wa sasa, kuinuka kwa sasa. Tunakuamini e Mungu. E Bwana, tupatie neema ya kutozimia, ya kutokata tamaa. Tuwe wafululizaji katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba katika jina la Yesu kwa ajili ya watu wako, waachilia roho ya upendo ili tuweze kuombeana moja na mwingine. Tupatie mzigo wa kuombeana. E Bwana, ulimrejeshea Ayubu alipoombea marafiki zake. Bwana tuponye, Bwana tuponye. Endelea kuomba, usichoke. Endelea kuomba, jiombe mpendo. Zekalabosh. Ekapalarabos. Lembrosalia diakashaya. Emale zalosha. Gembo zelado. Getalora seladoma. Emprekesie rekase. Ranosi kelobragidazia. E Bwana tusaidie. Ponya wenye maumivu, ponya wenye kuchoka, ponya wenye kukata tamaa. Bwana, mimina roho ya maombi, mimina roho ya kufululiza, mimina roho ya kufululiza sasa kwa jina la Yesu. Shanamosa Gerarabosianda. Oh Lord, we are praying. Jehovah Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehovah Jireh,
Jehovah Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Baba, ninaachilia Roho wako ambaye ni mwombezi wetu, ambaye hachoki, ambaye hazimii. Roho wako awezeshe kila mmoja wetu kuingia level nyingine ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa roho ya discouragement. Nimekataa roho ya kufaint kwa jina la Yesu Kristo. Waimarishe watu wako, watie nguvu watu wako, wawezeshe wanao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama umeamini sema amen. Shangilie Bwana Yesu kabisa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Labda uko hapa na hujampokea Yesu ndani ya maisha yako na ungependa kuokoka. Naweza nikaomba na wewe, if you're here, you're not born again. Unahitaji umpokee Yesu maishani. Inua mkono wako juu. I'll pray with you. Kama hujaokoka na ungependa kuokoka. Kuna mtu wa namna hiyo? Nyanyua mkono nione. Thank you. Asante. Shangilia, shangilia, shangilia Yesu. Thank you, Lord. Kuna mwingine ambaye angependa kumpokea Yesu? Thank you, Father. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Pastor Ken, omba na dada anapo muongozi kwenye sala ya salvation. Lord, I need you. Oh,
I need you every hour.
I need
I need you, my one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you.
Lord, I need you.
Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you.
Baba, katika jina la Yesu, hiyo neema ambayo imemtoa huyu dada pale nyuma aje kukupokea, ninaomba hiyo neema imtunze katika wokovu. Matatizo yote ambayo alikuwa anashindana na yeye, kwa kuwa sasa amefanyika mwana wa Mungu, na achilie ushindi katika maisha yake. Nguvu zako Bwana zimbadilishe na zimwezeshe in Jesus mighty name. Amen. Tushangilie Bwana Yesu. Karibu sana. Nina uhakika kuna wapendwa watakupokea vizuri hapo. Naomba tushangilie tena. Mbinguni kumejaa furaha kwa ajili ya nafsi moja. Ubarikiwe na Yesu na akudumishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa ninaomba nenda kwa mtu ambaye yuko hapa na umfahamu, umwambie surely goodness and mercies will follow you, na ujitambulishe wewe ni nani. Usimsalimie ambaye mna